Tarehe 13 mwezi wa 11 2022, kauli ya vijana ACT Wazalendo kuhusu uteuzi wa ndugu Faina kuteuliwa tena kuwa ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, yani ZEC. Kitendo cha kuteuliwa tena ndugu Faina na kuapishwa kushika tena nafasi ya ukurugenzi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC cha kuwadharau Wazanzibari na Watanzania wote wa jumla walokuwemo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, na ambao wanapigania kuiona Zanzibar inaingia kuna chaguzi za huru, amani na utulivu, na kuacha chaguzi ambazo kwamba za misokotano, chaguzi ambazo kwamba za umwagaji wa damu, na kuacha fitna na mipasuko mikubwa ndani ya jamii ya Kizanzibari. Bali pia ni kitendo cha kuwadhihaki na kuwadhalilisha na jamii yote kwa jumla ya Zanzibar, ambao kwamba Wazanzibari wote wanapenda amani. Kitendo hichi kimewakasirisha sana. Sisi vijana ACT Wazalendo tunasikitishwa sana, tunalaani vibaya sana kwa kitendo cha Rais Mwinyi kumteua tena mtu huyu ambaye alisababisha majanga makubwa sana ndani ya uchaguzi wa 2020, uchaguzi ambazo kwamba hazijawahi kutokea ndani ya nchi ya Zanzibar. Viongozi wa Zanzibar, wananchi wa Zanzibar walisikitishwa sana na chaguzi hizi chini ya usimamizi ya bwana huyu Faina, na mpaka leo Wazanzibari wana makovu na mioyo yao inavuja damu kwa chaguzi zilizopita mwaka 2020. Sisi vijana wa ACT Wazalendo hatupo tayari tena kuyaona yaliyotokea katika uchaguzi wa 2020 kuwa yanarudi tena kwa kikosi cha bwana huyu Faina ambacho kwamba kinarudi tena katika kutuhatarishia amani ya Wazanzibari, na tunaahidi tutailinda kwa nguvu zetu zote. Kwa hatua ya kwanza, tunampongeza sana kiongozi wetu shupavu, mweledi, mwenye akili na kuyajua machungu wanayopitia Wazanzibari, ndugu Othman Masoud Othman ambaye ni makamu wa kwanza wa rais, kwa kutohudhuria kwake katika kuapishwa ndugu Faina ambaye kwamba ametuachia maovu makubwa na maafa makubwa Wazanzibari. Hii nataka ni ushujaa wa kipekee aliyofanya, na sisi vijana ACT Wazalendo tunamuunga mkono asilimia zote, na tunasema tunamshukuru sana na tuko pamoja naye sana. Pili, tunatoa wito kwa chama chetu cha ACT Wazalendo kukaa kikao ambacho kwamba kitatuletea maamuzi muhimu ambayo kwamba kitatuletea heshima vijana pamoja na Wazanzibari wote na kuihami demokrasia yetu ambayo kwamba inapelekea kuwekwa rahani na viongozi ambao kwamba wamezoea kuishi madarakani kwa mabavu na umwagaji wa damu za Wazanzibari zilizokuwa hazina hatia. Pamoja na maridhiano ya jamii yetu tuliyopigania kwa muda wa miaka mingi.